Naam, na karibu katika The Glitch ya Marble Africa, langu jina ni Nazareth K. Pembeni yangu ni mkurugenzi mtendaji wa Auto Solution Limited. Tuko naye hapa tuenda kuelezea mambo baadhi ambayo yamepelekea hadi leo tunaiona Auto ikiwa inafanya mambo tofauti tofauti katika jamii. Heshima yako mkubwa. Naam, karibu.
Asante, asante, asante.
Kwa ambao hawakufahamu, pengine ujitambulishe.
Asante. Kwa ambao wanifahamu kwa majina, naitwa Mtunga Haruna Balela, ni mfanyabiashara na ni mkurugenzi CEO wa Auto Solution Limited, ila pia ni mtaalamu. Yes, kwa sababu ni mtaalamu wa mambo ya ardhi. Nimehitimu katika chuo kikuu cha Ardhi University katika idara ya sayansi ya mipango miji na vijiji.
Asante. Dhamira kuu hapa mezani kwetu ni kujadili na kufahamu kwa undani zaidi kuhusu Auto Solution Limited ambayo imejikita katika sekta mbalimbali za maendeleo. Kwa nini Auto?
Yes, Auto Solution Limited ni kampuni ambayo imekuja kutoa mwanga, imekuja kuleta mabadiliko yanayoendana na karne tulionayo. Nadhani mnafahamu ndugu mwandishi, tuko katika karne ya 21, karne ambayo kwa sasa kila mtu anatumia smartphone kwa asilimia kubwa sana. Watanzania tunatumia smartphone na tunatumia internet. Kwa hiyo Auto Solution imekuja kuleta mbadala, kuleta urahisi wa kupunguza movement za watu kutoka mikoani, kutoka nchi za nje, kutoka hata eneo la hili hili Dar es Salaam, ili kuweza kupata huduma kwa urahisi zaidi kutumia internet.